ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillahi ad-da'i ila babih الموفق لمن شاء بصوابه، أنعم علينا بإنزال كتابه المشتمل على محكم ومتشابه. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه، وأما المؤمنون والراسخون في العلم فيقولون آمنا به. أحمده سبحانه على تيسير أسبابه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أرجو بها النجاة من عقابه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم أكمل الناس إيمانا وعملا في ذهابه وإيابه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislamu, tupo katika masiku muhimu sana katika maisha yetu. Masiku haya ambayo baina yetu na Ramadhan imebakia kwa wingi wiki moja au siku 8. Inatupasa tuwe na maandalizi ambayo yatatufanya tuuishi mwezi mtukufu wa Ramadhan katika njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kairidhia. Kuishi huku katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala karidhia, jambo hili litatufanya tuishi masiku yetu yatakayokuwepo baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan katika kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah jalla jalaluhu anasema katika kitabu chake kitukufu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa hii siyam, mufunge kama waliopita kabla yenu, lengo mupate ucha Mungu. Hii la'allakum tattaqun tunaifahamu vipi ndugu zangu Waislamu? Bila shaka tumeshapata maandalizi ya kutosha ya kimwili ili kuja kuweza kuukabili mwezi mtukufu wa Ramadhan, kama mfano kufunga na mengineyo. Yamebakia maandalizi muhimu ya kuyafanya. Maandalizi hayo ni maandalizi ya kinafsi, maandalizi ya kimoyo, maandalizi ya kufahamu nini maana ya la'allakum tattaqun. Tukijua vizuri maana yake, basi tutaweza kuishi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na ucha Mungu. Ucha Mungu ule tutoke nao katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, tuishi nayo katika masiku yetu yaliyobakia katika maisha haya ya kidunia. La'allakum tattaqun, ndugu zangu Waislamu, tunaifahamu kwa mambo sita. Mwezi mtukufu ili huu wa Ramadhan ili utufikishe katika ucha Mungu, kwanza tufahamu kwamba mwezi huu unatufundisha tauba ila Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, mwezi huu mtukufu wa Ramadhan unatufundisha muraqabatu Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tatu, yurabbina ala mahabbati llah, unatulea katika kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la nne, mwezi huu unatufundisha sabr iliyokuwa ya kweli. Jambo la tano, mwezi huu unatufundisha tufanye wema kwa watu. Jambo la sita, mwezi huu ni madrasa akhlaqia, ni madrasa ya kujifundisha tabia zilizokuwa njema.
Tukianza na pointi ya kwanza tunayoipata katika mwezi huu mtukufu, ukiwa tutaufunga vizuri, unatufundisha tauba ila Allah, kurudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi hivyo unatufundisha mwezi huu mtukufu? Kaifa dhalik? Angalia ndugu yangu Muislamu, unapofunga unaacha yaliyokuwa ya halali, unaacha kula, unaacha kunywa, unaacha mambo ambayo Allah kayahalalisha lakini kakukataza usiyafanye. Kwa sababu gani? Taqarruban ila Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kujikurubisha kwake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kutafuta ridhaa, radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Iweje leo hii katika mwezi mtukufu wa Ramadhan unaacha mambo ya halali kwa ajili ya kumridhisha Allah? Inaingia vipi katika akili ya Muislamu ambaye akili zake zimetimia, eti aje afanye maasi ya kumuasi Allah, kufanya mambo ambayo kakatazwa nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhan? Ili la'allakum tattaqun tuweze kuipata, tufahamu kwamba akili hii tuiweke katika nafsi zetu. Katika Ramadhan tunayaacha halali kwa ajili ya Allah. Leo vipi tusiache yale ambayo ni ya haramu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Masiku yako haya 30 utakayoyaishi ya mwezi mtukufu Ramadhan, basi jua jambo hili Ramadhani inakufundisha. Baada ya Ramadhan, kama uliweza kuyaacha ya halali kwa ajili ya Allah, kwa nini usiweze kuyaacha ya haram kwa ajili ya Allah? Ramadhan inatufundisha jinsi ya kurudi kwake Allah na kuomba tauba kila wakati. Walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah, wale ambao wanaoanguka katika maasi basi humtaja Allah na wakamuomba msamaha. Allah akiwataja watu wa aina hii katika listi ya watu ambao watapata pepo yake siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, jambo la pili ambalo Ramadhani inatufundisha, muraqabatullahi azza wa jal, kumuogopa Allah. Maandalizi haya ya kinafsi tuwe nayo, tukiingia Ramadhan tuweze kuyakamata moja kwa moja. Muraqabatullah maana yake ni khauf, kumuogopa Allah. Kitu gani kinachokuzuia leo kuingia sehemu ukajificha, ukala ukanywa, nani atakayekujua? Lakini hufanyi kwa sababu unamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Nje ya Ramadhan Allah subhanahu wa ta'ala yupo, anakuona pia. Leo hii unayaacha ya halali kwa ajili yake Allah, kwa ajili ya kumhofu. Utashindwaje kuyaacha ya haram kwa ajili ya kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala nje ya Ramadhan? La'allakum tattaqun, ili ipatikane tujue kwamba mafunzo ya tauba tunayoyapata katika Ramadhan, katika kiwango cha juu cha tauba, kuyaacha halali kwa ajili ya Allah, kiwango kile tuendelee nacho nje ya Ramadhan. Mafunzo ya kumhofu Allah tunapokuwa peke yetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, hatufanyi mambo ya halali kwa ajili ya kumwogopa kumuudhi Allah, tuendelee na hofu ile baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndugu zangu Waislamu, jambo la tatu, saumu hii tuifahamu katika nafsi zetu kwamba inatulea katika kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu Muislam, mja wa kawaida, anapompenda mwenzake hujitoa, akafanya kila alichonacho, akaacha mambo yake kwa ajili ya yule ambaye anampenda. Ataacha kwa ajili ya kwenda kumhudumikia hospitali kama anaumwa. Atafanya kila juhudi kutafuta kiwango cha mahari kilichotajwa ampate yule ambaye anampenda, akiweka mambo mengine pembeni, na mengine mengi mtu huyafanya. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, Ramadhani hii inakufunza vipi umpende Allah. Ikiwa leo unayaacha ya halali pia, huli, hunywi, hukae na mke wako faragha kwa ajili yake Allah, kwa ajili ya kutaka radhi zake na mapenzi yake, akupe ujira wake. Iweje leo hii baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan umchukize Allah hali ya kuwa kakulea katika kumpenda yeye?
hukuyafanya ya halali kwa ajili ya radhi zake na mapenzi yake. Anasema Allah katika moja ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inasemekana ni hadithi qudsi, abdi yad'u ta'amahu wa sharabahu min ajli, mja huyu anaacha chakula chake, anaacha kinywaji chake kwa ajili yangu, kwa ajili ya kunipenda mimi. Allah anajifakharisha na wewe. Ufahari ule ishi nao ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allah ajifakharishe, humuudhi, hufanye maasi kwa ajili ya kutaka mapenzi yake ambayo yanapatikana katika kuyafanya mambo ambayo Allah huyaridhia. Hilo ni jambo la tatu ndugu zangu Waislamu. Jambo la nne, mwezi mtukufu wa Ramadhan, uiandae nafsi yako kulifahamu hili ili uitumikie vilivyo hali hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Khiari hushinda utumwa. Mtu akishajua jambo hili lina kheri na mimi, lina maslah, akalifanya kwa nia safi, basi hulifanya na akapata faida zake, kuliko kuhisi kwamba mimi naamrishwa kufanya jambo hili, ikawa hajui faida zilizomo katika jambo lile, hatimaye analitekeleza, lakini linampita, faida zake zinampita, linaondoka akiwa hajapata faida ya aina yoyote katika jambo lile ambalo kaamrishwa. Tunatajiana mambo haya ili kuziandaa nafsi zetu kuyapokea mambo haya muhimu. Jambo la nne, ndugu zangu Waislamu, Ramadhani inakufundisha subra kwa ukamilifu wake. Subra ili ikamilike, lazima uwe na subra katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subra ikamilike, lazima upate sehemu ya pili ya subra, nayo ni kusubiri katika kuacha maasi yake Allah. Na ili subra iwe kamilifu, lazima usubiri katika mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kakukadiria. Haiwezekani leo uswali ufanye ibada uyaache mambo ambayo Allah kakukataza, usubiri katika hayo, halafu usiridhike na mambo ambayo Allah kakukadiria katika dunia hii, ikiwa ni maumbile, ikiwa kiwango cha maisha. Mtu huyu sio katika watu wanaosubiri. Subra lazima mambo haya matatu yote uwe nayo ndugu yangu Muislamu. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhan unasubiri kufunga kwa ajili ya taa yake nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unasubiri katika kuacha maasi, unajikataza kwa ajili yake nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unasubiri na qadar ya kukaa na njaa, na qadar ya kukaa na kiu, na qadar ya kujizuia na yale yote ambayo ni ya halali lakini Allah kakukataza. Ramadhan inakulea katika subra iliyokamilika. Ukitoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, unajua nasubiri kwa ajili ya taa yake Allah, nasubiri na kiwango hichi cha Allah alichonijalia, maumbile haya Allah alionijalia, riziki yangu ya hii Allah alionijalia, nisubiri kama ulipokuwa ukisubiri katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na njaa na kiu. Somo hili tunalipata katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Somo la tano, ndugu zangu Waislamu, ni kuishi kwa wema na watu. Allah Subhanahu wa Ta'ala kakukataza usifanye maudhi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa sababu utaiharibu funga yako. Unajiepusha kuwaudhi watu na kuwakera watu. Pia vile vile kakujalia njaa ili uhisi tabu wanaoipata wale ambao wana kiwango kidogo cha maisha, uwe ni wepesi wa kuwasaidia katika Ramadhan na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tusiangalie wakati tunakaa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni muda gani tutapata iftari yetu. Ile hali Allah kaiweka kusudi ili tuwahisi wale ambao hawana kitu, tuwe ni wema kwao, tuwasaidie kama Allah alivyosema, wataawanu ala albirri wattaqwa, na saidianeni katika mambo ambayo yanawakaribisha katika ucha Mungu na wema. Hali hile tunayoipata tuizingatie. Malezi haya ya kinafsi tunayapata katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Huwakeri wenzako, unawafanyia wema kwa kuiogopea funga yako. Ikiwa kweli utaifunga vizuri funga hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ukayachukulia vizuri malezi haya unayopata katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi utatoka katika mwezi huu ukiwa mwenye kuwafanyia wema waliokuwa maskini na mtu ambaye huwakeri watu kwa kuwafanyia vitendo ambavyo wasivyovipenda. Hilo ni jambo la tano ambalo tunatakiwa tujiandae kulipokea na tulipe tafsiri sahihi ambayo Allah kaikusudia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndugu zangu Waislamu, jambo la sita ni kufahamu kwamba tunauendea mwezi mtukufu wa Ramadhan, na hii Ramadhan ni madrasa akhlaqiya, ni chuo cha mafunzo ya kitabia. Katika hadithi moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, fa idha sama ahadukum fala yarfuth wala yajhal, na katika riwaya nyingine wala yaskhab. Mtu anapofunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi asije akatamka neno chafu, asije akafanya kitendo kiovu, asije akaweka makelele na mambo ambayo na wakera wenzake. Hii ndiyo tafsiri sahihi ambayo tunatakiwa tuichukulie katika nafsi zetu wakati tunauwekea mwezi mtukufu Ramadhan. Tuupokee katika nafsi zetu kwamba tunaenda katika chuo cha kitabia. Tujiepushe na maneno maovu na vitendo viovu na kuweka masauti ambayo hayana faida ndani yake kuwakera watu. Na haya yote hayapatikani kama hatujajiweka mbali na makundi maovu na vikao viovu, ndio tutaweza kushikamana na jambo hili na kujifunza katika madrasa hii iliyokuwa tukufu. Ikiwa utakwenda katika vikao viovu, bila shaka unaweza ukatamka neno baya. Tujalie umeweza kujizuia baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, utawezaje kujizuia hali ya kuwa funga imekutoka? Kwa hiyo hapa Bwana Mtume anachokitaka tujiweke mbali na sababu hizi za kutamka maneno mabaya na vitendo vibaya, tuviepuka vikao hivi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Unapomaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan, tujue vikao vile havikuwa na faida. Tumeshapata vikao vingine vya kheri, tumeshahudhuria durusi msikitini, tumeshakaa na watu wa kheri, watu wa adhkar, tukaendelea na vikao hivi nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndugu zangu Waislamu, mambo haya sita ndiyo tafsiri sahihi ya la'allakum tattaqun, tupate ucha Mungu wa kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Tujiandae katika nafsi zetu na mambo haya ili tuishi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na hali hii ya kumcha Allah, ili hali ile mazali tumeshaitafsiri tafsiri iliyokuwa sahihi, tuendelee nayo baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Enyi ndugu zangu, tunakabiliwa na masiku matukufu katika masiku yaliyopo katika dunia yetu, mwezi mtukufu kuliko miezi yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kauchagua kuwa ni mwezi ambao kashusha muujiza wake ambao hamna aloushinda wakati unashuka mpaka siku ya Kiyama, nayo ni Qur'anul Karim. Akaishusha kupitia malaika mtukufu kuliko malaika wote. Pia akaishusha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni kiumbe bora. Akachagua Qur'ani ile, mwezi ule mtukufu, mtume yule mtukufu kuwa katika umma huu. Tufahamu kwamba sisi tunaishi katika umma bora. Tuendelee kujiandaa na mazoezi ya kimwili kuukabili mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuizoesha miili yetu na kufunga. Pia mazoezi ya kinafsi, kuifahamu vizuri nini maana la'allakum tattaqun, ili tusije tukawa tunashinda na njaa. Tunafunga huku tukiwa tuna hisia zile ambazo Allah alitaka tuwe nazo wakati tunafunga. Tauba, kumhofu yeye, kumpenda yeye, kufanya wema kwa watu, kuwa na sabra iliyotimia. Pia Ramadhani ni chuo cha akhlaq. Tuzidi kujiandaa yanapofika masiku haya matukufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tuyaishi katika hali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anairidhia, ili Allah atutunuku cha Mungu baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hadha wa sallu wa sallimu ala imam al-mursalin wa qaid al-ghurr al-muhajjalin, faqad amarakum Allah fi kitabihi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.